Kusikia neno la nani? Angalia watu wanaokuzunguka. Kuna watu wanaokuzunguka wana drain energy, wanakukamua, wanakumaliza. Na njia ya kujua marafiki ulionao wanakuongezea nguvu au wanakumaliza, angalia baada ya kuzungumza nao unajisikiaje. Kuna mtu baada ya kuongea nao unasikia kuchoka, huyo mtu anakudrain energy. Lakini kuna mtu ukiongea naye baada ya unajisikia nguvu mpya, huyo mtu anakupa nguvu. Endelea kumshikilia kwenye maisha yako, anakutia nguvu. Mungu atusaidie sana. Mkimbiaji mmoja kule Australia, wakati anakimbia akagonga kidole chake kwa bahati mbaya, pamoja na kwamba alivaa viatu, lakini jinsi alivyogonga kidole kikubwa kile kikawa kama kimepinda namna hii. Alikuwa na maumivu makali sana, lakini wakati wakaendelea kukimbia, akaendelea kukimbia, akawa namba 2. Anaitwa John MacArthur, kitu kama hiki nadhani, kama sijakosea jina lake. Wakati anahojiwa anaambiwa, mbona tumeona umeumia sana kidole, uliumia ukiwa wapi? Anasema nilikuwa kule nyuma kabisa. Nini kilikufanya uendelee kusonga mbele? Anasema ilikuwa ni ushindi wangu hapa ambao ungenipatia fedha ya kumlipia ada mtoto wangu anayesoma medicine. Anasema kwa hiyo nilipoteza focus. Nataka nitafute kalugha kazuri. Anasema nilibadilisha focus yangu kutoka kwenye maumivu nikapeleka kwa mtoto. Si unanielewa hapo sasa eh? Kwa hiyo nikaachana na habari ya maumivu kabisa, nikawaza. Na anasema kwa wakati ule tukiwa tungu aliniahidi akaniambia, baba, nitakuwa kwenye television nikikutazama, nikikuombea, maana ushindi wako ndio ada yangu. Nisikilize kidogo tunapokaribia kufunga. Kuna saa itakubidi upambane katika uchumi. Kuna saa unajisikia kuchoka kutafuta, lakini endelea kutafuta, maana kuna watoto wako wanaokuzunguka, kuna mke wako anayekuzunguka, kuna ndugu zako wanaokuzunguka, wote wamekutazama wewe. Umetolewa kama mbeba ahadi katika familia. Usiwakatishe tamaa, endelea kupambana. Usiangalie maumivu wakati ule, angalia tumaini ambalo liko mbele. Jaribu tena. Kubali ahadi ni kwa ajili yako. Kubali ahadi ni kwa ajili yako. Unaposoma kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 4 fungu la 23 mpaka 24, Kiswahili cha kisasa, anasema inaposemwa alimkubali, haisemwi kwa ajili yake mwenyewe tu. Jambo hili linatuhusu sisi pia ambao tunamwamini Mungu aliyemfufua Yesu Bwana wetu kutoka kwa wafu. Hii ahadi ni ya kwako pia. Haleluya, haleluya, haleluya. Hii ahadi ni ya kwako pia. Unaposoma ahadi yoyote kwenye Biblia, ona hii ni ya kwako. Hebu simama ninapoambia kisa hiki. Rafiki yangu, unaposoma ahadi yoyote katika Biblia, ifanye kuwa ya kwako. Haleluya. Ifanye kuwa ya kwako. Na ni kwa sababu alirithishwa na baba yake imani ile, akaibeba kama ilivyo. Baba yake kabla hajafa alikuwa ni mhubiri wa Injili ambaye Pavel alijifunza kwake matendo makuu ya Mungu. Alijaribiwa kuuawa mara kadhaa yule baba, na kila walivyojaribu kumuua wakomunisti kwa sababu ya imani walishindwa. Mwisho kabisa wakaamua kumfunga na kumpa sumu ambayo ilikuwa inamaliza taratibu mzee Goia. Alianza kunyonyoka nywele, akatokwa kucha, lakini anamalizwa taratibu. Kila siku anatamka imani. Pavel anasema Imani ya baba aliyokuwa nayo niliitamani. Na anakuja kuwa mhubiri, anatembelea kwenye imani hiyo, anasema sasa nimegonga mtu amekufa. Mchungaji akamwambia twende mochwari ukamuone yule mtu. Anasema wakati niko njiani akamwambia Mungu, ahadi zote katika Agano Jipya ni za kwangu. Haleluya. Anasema na leo ni moja tu, siendi kuona maiti na kwenda kuona mtu anayetembea. Kuna baadhi ya vitu vya kiimani usishirikishe watu. Pavel aliongea jambo lile akiwa peke yake moyoni, mpaka anafika hospitali anakutana na yule mtu anatengenezwa vizuri ili atoke eneo la mochwari. Ikiwa sijakosea, story hii iliandikwa kwenye gazeti la ministerio la kwetu, la ministry. Pavel Goia. Waliokuwepo Ukonga, sijui kama alisimulia historia, maana anapenda kuisimulia kila anapokuwa. Acheni kuisoma Biblia na kuona ahadi ni za wale. Ona hizi ahadi ni za kwako. Wakati mwingine ifungue ahadi, ishikilie. Ukishikilia ile ahadi, mwambie Mungu, nipe mlima huu. Ninakuachia dakika chache. Omba ndani ya moyo wako, ukimwambia Mungu zile ahadi ambazo unatamani azitimize, na mwambie hizi ni za kwangu, nipe kwa njia ya imani. Taja zile ahadi, endelea kuzitaja ndani ya moyo wako. Na wale mnaofuatilia kwa njia ya television, popote ulipo, kwa mazingira yako, taja hizo ahadi. Ni ahadi gani unayodai saa hii? Taja, taja tu ndani ya moyo wako. Ikiwa ni uponyaji, taja. Taja. Taja hizo ahadi. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya muda huu. Asante kwa ajili ya ahadi hizi. Tunapozingojea wakati fulani tunakata tamaa. Tufundishe kusubiri. Kuna mtu amekuja hapa ndani ya mwili wake ana ugonjwa. Mwingine alitamani hata akutane na mchungaji yeyote, lakini haitawezekana. Mjengee imani ya kwamba hivi tunavyoomba uponyaji umekamilika. Mtendee muujiza ambao hata akimshuhudia mtu atakiri hii ni nguvu ya Mungu. Baba, ninakusihi sana. Kuna mtu yuko katikati yetu, kila akifanya biashara zinaanguka. Na kuomba, ikiwa ni shambulio la kiroho, teta na wanaoteta naye, pigana na wanaopigana naye. Kuna mwingine wimbi la mashaka limemzunguka. Watume malaika zako wenye mbawa zenye upepo wa kiroho na kupulizia mbali wimbi la mashaka. Ninakutukuza Mungu. Asante, maana tunapokwenda kuhitimisha pale mchana katika maombi yale maalum kwa ajili ya biashara zetu, kwa ajili ya mipango yetu, utatutendea hadi tutashangaa. Pokea sifa, pokea shukrani, maana wewe ni Mungu wetu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki.
Basi tuna